Mstahiki Meya wa Halmashauri ya Jiji la Tanga. Mheshimiwa, hii ni Wasafi Media kutokea katika ofisi yako, na lengo moja ni kubwa la kuweza kuzungumza nawe ni kuhusiana na machache ambayo yanahusiana na halmashauri yako. Sasa hivi naona mnapitisha kwanza bajeti ya mwaka 22/23, mapendekezo hayo tayari, na juzi baraza limepitisha hilo ambalo limefanyika. Matarajio yakoje kwenye hii bajeti yenu?
Kwa jina naitwa Abdurrahman Omar Shilo, ni mstahiki meya jiji la Tanga. Tumepitisha bajeti yetu juzi tarehe 13 mwezi wa pili mwaka huu wa 2022 majira ya saa 8 mchana. Tumepitisha bajeti ya halmashauri ya jiji la Tanga. Tumeomba kukusanya, tuna matarajio ya kukusanya bilioni 73 na tunatarajia pia kuomba kuzitumia hizo hizo bilioni 73. Na kama nilivyokushazungumza hapo awali, katika bilioni 73 hizo na mchangano mbalimbali tuna ruzuku na kutoka serikali kuu na fedha za wahisani ni karibu bilioni 56 155 milioni pamoja na 372,560. Hizi ni pesa za ruzuku kutoka serikali kuu na wahisani. Lakini pia tunategemea katika fedha hizo bilioni 73 kuwa na bilioni 16 ambazo hizi ni mapato ya ndani ya halmashauri ya jiji la Tanga. Lakini pia tunategemea katika bilioni 73 hizo kuwe na nguvu za wananchi ambazo ni takribani milioni 824 laki 627 440. Jumla tutapata hiyo pesa yote ya bilioni au fedha zote hizo bilioni 73.
Okay.
Lakini katika hizo bilioni 73 tunategemea bilioni 41 milioni 213 laki 151 elfu 600 ambayo ni sawa na asilimia 73 ya bajeti yetu itatumika kwenye mishahara ya wafanyakazi ambao ni takribani wafanyakazi 3178 kwa halmashauri ya jiji la Tanga wa kada mbalimbali za afya, elimu, uhandisi na sehemu nyingine zote kuanzia management ya juu mpaka kule chini kwenye ngazi za mitaa. Kwa hiyo tuna wafanyakazi hao 3178 ambao tunategemea serikali kuu itatupa takriban bilioni 71 milioni 213 laki 151 elfu na 600.
Okay.
Lakini pia tunategemea kuwa na miradi ya maendeleo. Fedha hizi zitachangiwa na serikali kuu pamoja na wafadhili ama wahisani ambao tunategemea kutumia takriban bilioni 13 milioni 148 laki 5 na 37 elfu hizi kwa ajili ya miradi ya maendeleo kwa fedha ambazo zitatoka serikali kuu. Lakini pia tunategemea kuwa na matumizi mengineo ambayo tutakuwa tumechangiwa na serikali kuu ambayo ni takriban bilioni 1 milioni 813 laki 6 na 83 elfu 960. Lakini pia tunategemea kuwa na nguvu hizo za wananchi nilizokushazitaja hapo juu, milioni 824 na laki 6 na 27 440.
Okay.
Kwa hiyo ndio hiyo. Na katika hela hizo chini ndio tuna bilioni 16 kwa ajili ya mapato ya ndani.
Sawa. Sawa. Bajeti nyingi zinatengwa na utekelezaji huu kwa sasa hivi nchi yetu ya Tanzania kwa halmashauri nyingi inategemea sana makusanyo ya mapato ya ndani. Serikali na TAMISEMI imetoa hilo sana jicho katika mapato au ukusanyaji wa mapato ya ndani. Hii utekelezaji wa bajeti hapa na ukusanyaji wa mapato ya ndani yanaenda sambamba vipi hapa katika halmashauri yako?
Lengo la serikali kuu ni kuzihamasisha ama kuzishajiisha halmashauri ziweze kujitegemea. Kwa sababu ukiangalia bajeti hii, angalia tunaomba kutumia bilioni 73, lakini mapato ya ndani ni bilioni 16 tu. Umeona? Maana yake mishahara tu ya wafanyakazi wa halmashauri hatuwezi kuilipa. Mishahara ya wafanyakazi wa halmashauri ni karibu bilioni 41. Kwa hiyo hata tungekusanya bilioni 16 mara mbili bado hatuwezi kulipa wafanyakazi wa halmashauri. Maana yake kwamba serikali sasa inatujengea uwezo halmashauri ili angalau tuweze kujiendesha kwa mambo fulani ya msingi hususani ya huduma za jamii. Kwa hiyo itatuchukua muda sana mpaka halmashauri zetu zije kuweza kujiendesha, itatuchukua muda sana, na hii itategemea na serikali kubwa, serikali kuu kutujengea uwezo katika nyanja mbalimbali, lakini pia na kutupa vyanzo vingine vya ukusanyaji wa mapato, kuondoa hivi vitabu vibuni sisi wenyewe.
Ukiangalia bajeti yetu ya mwaka uliopita 21/22 ilikuwa ni bilioni 15.354, bilioni 15.54 ya mwaka jana ambayo tunamalizia mwezi huu wa 6 tarehe 30. Lakini bajeti ya safari hii imekuwa bilioni 16 kamili. Maana yake bajeti yetu imekuwa kwa asilimia 7.9. Maana yake tumepanua wigo wa ukusanyaji na usimamizi wa mapato yetu. Kwa hiyo tunatarajia, na mpaka sasa hivi kama ulifuatilia data za waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Innocent Bashungwa, jiji la Tanga mpaka tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka jana lilikuwa ndio jiji la kwanza katika majiji sita katika ukusanyaji wa mapato kwa kukusanya asilimia 56. Kwa hiyo tunatarajia kwa uwezo wa wafanyakazi wetu tukiongozwa na mkurugenzi na management yake, lakini na usimamizi wa baraza la madiwani likiongozwa na nami, lakini na maelekezo na usimamizi wa mheshimiwa mbunge wetu, tunataraji kwamba tutakuwa wenye mafanikio makubwa.
Kwa vyanzo ambavyo vipo hapo katika halmashauri ya jiji la Tanga tunaviangaliaje uhamasishaji wa ukusanyaji wa mapato?
Vyanzo tulivyokuwa navyo tumeviboresha na kuvisimamia vizuri zaidi. Bahati nzuri tuna management sikivu na yenye kufuata miongozo, taratibu na kanuni katika ukusanyaji, lakini pia na wao wanawiwa kulifanya jiji hili liwe kwenye nafasi nzuri ya kutimiza ndoto za waheshimiwa madiwani, lakini ndoto pia za mheshimiwa mbunge katika kuwahudumia wananchi, hususan katika masuala yote ya kijamii na kutatua kero za wananchi, na lengo ni kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Tegemezi la chanzo kikubwa halmashauri ya jiji la Tanga ni nini, ikiwa wewe meya unaangalia kwenye vyanzo vyako?
Unajua jiji hili ni jiji. Tunapozungumza jiji hatuzungumzi kilimo. Tunapozungumza jiji tunazungumza biashara, tunazungumza viwanda. Kwa hiyo tegemeo langu kubwa katika mapato yetu ya ndani ni viwanda. Tegemeo letu kubwa ni biashara. Kwa hiyo ndio hivyo, tunategemea mapato yetu makubwa ni kutoka kwenye service levy, tunategemea mapato yetu makubwa kwenye biashara ambapo tunakusanya kupitia leseni. Vyanzo vingi ni vina base kwenye biashara, vina base kwenye viwanda.